10 omekaina ta Yesu.
Tuelekee kaunti nambari 1 ambapo kiwanda cha kuchakatua plastiki na taka nyingine kimezinduliwa katika eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa. Kiwanda hicho cha chama cha ushirika wa muungano wa vikundi vya ukusanyaji taka na watunzaji mazingira kinalenga kukabili uchafuzi wa mazingira ambao umekuwa kero katika sehemu hiyo. Nafasi 1000 za ajira zinatarajiwa kubuniwa kwa wakazi wa eneo hilo, huku plastiki na karatasi zitakazopelekwa hapo zikitumika kutengeneza bidhaa mbalimbali.
Hii kazi ambayo wanafanya inachangia kwa ukubwa sana kuimplement ile sheria ya solid waste management na pia extended producer responsibility regulations ambazo serikali wameweza kuweka hivi majuzi.
Katika zile vikundi pia tunafanya kama aggregation center, mahali ambapo bidhaa za taka kama vile plastiki, glass, mabox na bidhaa nyingine tunazikusanya kabla tujazileta kwenye kiwanja chetu. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wanajifanyia ukusanyaji huo moja kwa moja, kuna waita wale waste collectors, wanaweza kuzipeleka taka hizo kwenye center ya vile kikundi wakapata pesa. Hiyo ni mojawapo ya ajira.
Na kwa hivyo wale wote ambao wanahusika katika hii kazi ya taka tuweze kujua kwamba kuna mali ya thamani sana katika ndani ya taka. So tukiiga mfano ya hawa Likoni Waste Recyclers Cooperative, kwa hakika tutaweza kujiinua hata kiuchumi na kimaisha, na pia tutazidi kujumuika pamoja katika kulinda na kuhifadhi mazingira yetu.
Na pia katika serikali yetu hii ya Mombasa tungependa kuona more recycling plants in almost all, if possible, all the 6 sub-counties. Itaweza kufight ama kuaddress mambo ya plastic pollution na pia kupatia community yetu ajira. Asante.
Kwingineko, viongozi wa kisiasa wanaoegemea mrengo wa upinzani kutoka kaunti ya Kajiado.